Shughuli hiyo amesisitiza kuwa mdahalo huo ungalipo. Paul Nabiswa anaarifu zaidi.
Wamekuwa katika mikimbio ya kutafuta kura katika sehemu mbalimbali nchini kwa mihemko ya kipekee. Lakini pale pale walikuwa wamepata ualishi wa barua miezi miwili iliyopita kushiriki mdahalo huo, wala hata siku moja hawakupinga kuhusishwa ama kuhusika licha ya mawasiliano ya mara kwa mara. Maamuzi haya ya ghafla kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga yanaviacha kwa njia panda vyombo vya habari vilivyokesha kufanya maandalizi hayo, sawa na wananchi waliotaka kuwasikiza viongozi hao ambao katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 walijizolea jumla ya kura milioni 12. Mchakato mzima wa mdahalo huo uliingia doa baada ya mmoja wa wagombea wanane wa urais Abduba Mwalimu Dida kwenda mahakamani na kutaka wagombea wote wahusishwe katika mjadala huo. Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wake Ijumaa wiki hii. Mpangilio wa mdahalo huo ulikuwa wa kuhusisha wagombea wawili maarufu katika mjadala mmoja, huku kundi la wagombea wengine likihojiwa pamoja pia, jambo ambalo Dida alidai kuwa ni ubaguzi.
So we are challenging the guidelines that the organizers of the presidential debate should come out clear and say how and when those polls were conducted.
Hata hivyo, waendesha mjadala huo katika taarifa iliyotumwa na mwenyekiti wa shughuli hiyo Wachira Waruru wamesisitiza kuwa utaendelea jinsi ulivyokuwa umeratibiwa. Matayarisho yanaendelea katika chuo kikuu Katoliki licha ya msimamo utakaochukuliwa na viongozi hao. Waandalizi wamesema watashauriana na makundi ya kampeni za vinara hao. Nuksi kama hii ilitukia mwaka 2013 baada ya mdahalo wa kwanza ambapo Rais Uhuru Kenyatta siku hizo alikuwa amesusia kushiriki mdahalo wa pili akidai kuwa waendeshaji walikuwa wakimlenga binafsi, lakini baadaye aliridhia na akashiriki mjadala. Mchakato wa mdahalo wa urais ulianza rasmi mwaka 2013.
Siku moja baada ya miili ya watu watano kupatikana kwenye kaburi moja la halaiki huko Mandera, huzuni ingali imetanda baada ya kudhihirika kwamba watu kadhaa wangali hawajulikani waliko kutoka sehemu hiyo. Mwanahabari Hussein Mohamed na taarifa zaidi kutoka sehemu hiyo.
Heri kufa kuliko kufariki. Sio wanavijiji, hata wanasiasa